Kwa majina naitwa Leonard Waziri, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wilaya ya Shinyanga Shirema. Mwafaka bado haujapata hitimisho kwa maana ya kwamba kamati iliyoundwa bado haijatimiza masharti ya utatuzi wa mgogoro, kwa sababu mgogoro wetu tulionao bado ni ule ule. Tozo ya 200,000 tunaililia kama wachimbaji ni kubwa kuliko hali halisi ya mtaji ambao wachimbaji tulionao. Kwa hiyo bado tunaiomba serikali kupitia chama chetu cha wachimbaji watuangalie, tozo hii ni kubwa sana na tunaomba sana itelemshwe ili tuweze kuzalisha walau na sisi kupata faida. Kwa sababu tuna kamati ndio imepewa jukumu hilo na sisi tunaendelea kuiomba kamati ifanye kwa uharaka, kwa sababu huko tuliko kwenye shughuli zetu zimekwama mpaka sasa hivi. Magari kule hayashushi, mawe hayashuki mialoni. Kwa hiyo uendeshaji wa shughuli ni mgumu na pia maisha yameanza kuwa magumu. Yaani leo ni wiki ya pili tunaenda toka kamati imeundwa na bado majibu hayajapatikana. Kwa hiyo tunawaomba sana wapate hitimisho hili walilopewa na mkuu wa wilaya, walihitimishe kwa haraka ili kuona maisha ya watu kule yaweze kuendelea. Shughuli zimesimama toka kikao cha tarehe 31 mwezi huo wa tatu. Kwa hiyo mpaka leo tunaangalia ni almost wiki ya pili tunaenda na inaelekea na yenyewe kuisha, ili jambo liweze kutatulika limekuwa bado.
Siku zote hata rais wetu na imani ni mtu anayependa maridhiano. Dr. Samia Suluhu Hassan mara nyingi anazungumzia habari za maridhiano. Kwa hiyo pale tutakaporidhiana, kila sehemu ambao wamekubaliana kuridhiana, amani na kuwepo. Na zaidi amani kitawala, sisi wachimbaji ni fursa kwetu. Tutafanya kazi zetu kwa umakini, hasa wanawake, hatutapata hofu, tutafanya shughuli zetu kwa umakini na weledi na kukuza uchumi na kipato chetu cha familia na taifa kwa ujumla.
Mimi kwa jina naitwa Frank Moshi Nandi, ni mchimbaji kutoka Mwakitolyo. Mchimbaji mdogo kutoka Mwakitolyo. Kwenye kikao cha mkuu wa wilaya ameshauri, tumeshauriana na tumekubaliana kwamba amekiahirisha kwamba pande zote mbili ziriziane, zirudi zikae mpaka Jumatatu kupatikane ushauri, yani makubaliano yawepo kati ya huku na halmashauri na wachimbaji wadogo. Makubaliano sisi tunataka tozo ipunguzwe kwa sababu tozo kubwa ni shilingi 200,000 kwa lori moja. Tunaomba tozo ipunguzwe. Tunaomba tu angalau tuchangie shilingi 20,000 kwa lori moja. Nafikiri makubaliano yatakuwepo, lazima maridhiano yatakuwepo. Kikweli kumeathirika sana, Mwakitolyo imeathirika sana na wananchi tuna hali mbaya sana. Tunaomba hayo maridhiano yafanyike kwa haraka ili makubaliano yafanyike na kazi zifanyike.